Angalia mke wako
Wanapata
Mungu unasahau simu yangu.
Mke wako huyo ashafika, ongea naye Mlamu. Shemegi, ongea naye. Oh. Aya, aya. Shemegi alikuwa ampiga, nikamwambia mimi kazini yako. Ongea naye, ongea naye, ongea naye. Aya, huyo mke wako ashafika.
Mpishi aolewe mara ya pili.
Nitamtuza. Acha kuolewa, nitamtuza.
Haya, kwa hiyo mume wangu mimi nataka ule uwe na amani. Uanze kuondoa fikra za kuwa sijui wewe hauna kazi, sijui utapata wapi pesa. Mungu ataleta riziki yake. Sitaki nikuone kama una stress, umekaa peke yako, haujui ufanye nini. Sitaki, sipendi hivyo.
Mke wangu, mimi nakwambia hivi. Asubuhi ukinishanipikia hivi mke wangu, stress za jana wapi?
Lakini wewe mume wangu naye umezidi. Kabla niende kazini asubuhi nikupikie sima ya raha. Haya, mchana nikirejea kutoka kazini nikupikie chapati za raha. Usiku ni aidha nikutengenezee sima ama chapati. Yaani wewe sima chapati. Mbali yani shida iko wapi mume wangu?
Mke wangu, utamu huu mimi nitauachaje? Utamu huu nitauachaje?
Ama kweli raha ni raha kweli.
Yaani hii raha yaleta raha hapa. Mke wangu, nenda kazini usichelewe. Nenda kazini mama, mimi niko nimetulia hapa. Roho baridi.
Haya, mchana nataka nikija nikupikie nini?
Kipi chengine kama si raha unga?
Ulirogwa na hiyo raha mume wangu.
Haya mke wangu, bye.
Lakini unga mzuri.
Ah, mtamu. Mtamu.
Ah, mtamu.
Tekea mama. Tamu.
Ah. Eh, haya.
Haya, kazi njema.
Ah, asante.
Ah. Kwani mke wangu amesahau simu yake? Amemsevu vipi huyu? Halo?
Hello.
Eh, halo, nani? Nani?
Naomba kuongea na mwenye simu tafadhali.
Kuongea na mwenye simu, kuongea na mwenye simu. Okay, mwenye simu ni mke wangu. Ulikuwa wampigia nini saizi? Angalia, angalia, angalia.
Eh.
Mimi nimeona tu alivyokusevu, nimejua hapa kuna shida. Na kama wewe na yeye mnatongozana, kaa ukijua kwamba ni mke wa mtu na mimi ndo mwenye hilo shamba.
Sikiza kijana.
Ah, no, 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 no. Angalia, wewe usiniambie mimi sikiza bana. Watu kama nyinyi ndio watu wa kunyemelea wake za watu bana. Hamna, kwani wanawake wameisha mpaka unyemelee mke wa mtu?
Basi usiyafanye marefu ndugu yangu.
Eh, waniambia nini?
Simu akija, sikiza, mwenye simu akija, naomba umwambie rent ya mwezi huu nishailipa, lakini kuanzia mwezi ujao ajipange.
Aha. Ah.
Pana iPhone 17 hapo alikuwa ninamchukulia pia na kuomba tafadhali, wewe mwambie airudishe na kazini asije tena. Na kabla msahau, kuna kadi ya bank alikuwa yatumia sasa hivi nadhani. Wewe mwambie nimeiwekea restrictions kuanzia sasa matumizi yajipange, kwa sababu ana watu kama wewe basi mna imani hela ndogo ndogo hazitakuwa tatizo.
Ah. Ah, ah, nilikuwa natania. Mimi kazini yake naishi naye. Nilikuwa natania.
Bwana Mlamu, shemeji bwana.
Ah, ah, mimi shemeji yako. Oh, kwa hiyo wewe ndo Mlamu wewe.
Ah, la. Eh, bwana ukisema mapema mimi mashemeji zangu wote
Angalia mke wako
wanapata
Mungu unasahau simu yangu.
mke wako huyo ashafika, ongea naye Mlamu. Shemegi, ongea naye. Oh.
Shukrani.
Aya, aya. Shemegi alikuwa ampiga, nikamwambia mimi kazini yako. Ongea naye, ongea naye, ongea naye. Aya, huyo mke wako ashafika.
Hello.
Hey, hello.
Naam, jambo.
Salama.
Shukuru. Hii simu aloishika naona alikuwa mpanga niumize moyo.
Si hivyo baby. Kakangu huyu.
Kakake mkubwa.
Ile
Mimi ndo namlinda.
Haya, wewe mpange huyo shemeji kwa ile kadi naomba utoe kama 40,000 umpatie, naona wanilindia vizuri.
Mtoe 40,000.
Eh, 40,000.
Asante shemeji, asante. Asante.
Haya, sasa naomba tuongee baadaye kidogo ukiwa mbali na ndugu yako huyo.
Sawa. Haya.
Haya.
Mke wangu. Nisikiliza. Mke wangu. Na enjoy sana hapa. Yaani huu unga wa raha Umeleta raha mpaka mke wangu, hata usiwe na wasiwasi, nenda kazini. Sawa?
Mume wangu samehe. Mume wangu samehe.
Mke wangu, hata usiwe na wasiwasi, maadamu wewe wapika unga wa raha hapa hapa kwenye family, raha tu kwenda mbele. Hizo 40,000 zangu basi usahau. Nenda katoe lete. Sawa. Akipiga mishemegi. 40,000 usisahau hizo.
Mume wangu uko sawa?
Mke wangu uko sawa sana. Mke wangu usisahau tafadhali. Chakula nachotaka hapa ni raha tu. Sawa? Haya, safari njema eh, baby. 40,000 zangu baby. Ah, sorry, shemegi. Ah, dada. Ah.
Halo.